Naam, karibu tena. Tunaendelea. Kuna fumbo la pili pale. Juma ana vitu vitatu. Nafikiri tuliwahi kusimuliwa fumbo kama hili nyumbani labda au mtaani umekaa pamoja na marafiki. Kuna mbwa, kuku na mchele. Anaotaka kuvusha mto, mbwa hula kuku na kuku hula mchele. Kulingana na sheria za kuvuka daraja lile, hauwezi kuvuka ukiwa na zaidi ya vitu viwili. Je, Juma atatumia njia gani kuvuka? Pale tunasema kwanza atavusha mbwa na mchele. Kwa sababu gani? Mbwa hali mchele. Kisha atarudi na kumchukua kuku, alafu waende zao. Hivyo ni kutumia tu ile akili. Kuna lile fumbo la kuhusiana na mbuzi, nyasi na chui. Nafikiri ni kitu kimoja tu, lakini kuna inategemea ule ubunifu ambao umeweza kujitokeza pale. Alafu kuna kitu cha tatu ambacho ni chemsha bongo. Chemsha bongo pia, hii ndio sehemu ambayo wanapenda sana vijana waweze kupewa chemsha bongo. Na chemsha bongo kuna wakati mwingine hata labda wanapokuwa shule, wanapokuwa wanacheza huko nje watoto ama wakikaa maskani, vijana wakikaa maskani, wengine utaona wanapeana chemsha bongo. Na si lazima iwe ni wakati wa jioni kama vile vitendawili na mafumbo. Hapa kuna tofauti kidogo. Na nini ni chemsha bongo? Haya ni maswali ambayo huhitaji mtu kutumia akili na ujuzi kuyajibu. Ni tofauti. Na chemsha bongo iko ndani ya mafumbo. Tukiwa tunazungumzia kuhusu mafumbo, utapata kwamba mafumbo ndani yake kuna chemsha bongo. Ndani ya mafumbo kuna chemsha bongo. Kwa hivyo wakati sasa tunafanya masuala haya, ni lazima watajua kwamba ndani ya lile fumbo kuna kijiswali ambacho kinaweza kutufanya nini? Kutubabaisha ama kuleta hali fulani. Mafumbo ni kauli zenye maana iliyofichika na hujumuisha vitendawili na chemsha bongo. Kwa hivyo tumeambiwa pale kuna chemsha bongo na kuna vitendawili. Kwa hivyo unaona mafumbo inachukua sehemu kubwa katika uwasilishaji mbele za utamaduni wa hawa Waswahili. Na je, chemsha bongo, tupate ule mfano tu pale. Mfano wa kwanza, kilo moja ya chuma na kilo moja ya nyama, ipi nzito? Nachangamshwa akili. Kwa yule ambaye atafikiria sana, ataona kwamba chuma na nyama, si chuma ndio nzito. Kwa hivyo jibu lake litakuwa lile la kukosea moja kwa moja, atasema ni chuma. Lakini hakutambua kwamba kinachozungumziwa hapa ni ile kilo. Kilo ya chuma na kilo ya mbao na kilo ya nyama, kilo ni ile ile. Lakini haiwezi kubadilika. Hatuwezi kusema nyama itakuwa ni kubwa zaidi kilo yake au chuma itakuwa ni kilo zaidi. Mfano wa pili, Amada ana wafanyikazi 7. Wanne hufanya kazi vizuri, wawili ni kama wamefanya nini? Wamekufa, mmoja ni kama mwenda wazimu. Alafu tunaulizwa, je, inaweza ikasimamia nini? Kumbe ni ng'ombe. Wanne hufanya kazi vizuri ni ile miguu sasa ya ng'ombe ambayo inatembea. Wawili ni kama wamekufa, ni zile pembe ziko tu pale. Alafu mmoja ni kama mwenda wazimu. Mwenda wazimu ni ule mkia, kumaanisha unaenda huku na huku, unachapa hivi, unakwenda hivi. Kwa hivyo inajaribu kufanya nini? Tuarudi pale pale katika ile sifa kwamba ni mtu kutumia akili na ujuzi kuweza kujibu maswali kama haya. Alafu kuna pia mfano wa nne, mfano wa tatu, kipungu alipita juu, mama na ndege wawili wakamwangalia. Mama na ndege wawili. Kipungu, by the way, kipungu Ni ndege ambaye huwa anapaa zaidi kuliko wale wengine. Yeye anaweza akaenda tunasema futi kubwa zaidi kuliko wale wengine, upeo wake ni mkubwa. Sasa swali linasema, je, macho mangapi alimuona kipungu? Kwa hivyo hila hapa ni kutaka kujua, je, watu wanatambua kwamba ndege anaangalia, ana macho mawili lakini anaangalia kwa jicho moja. Kule kuangalia anatumia jicho moja. Kwa hivyo kama ni ndege wawili, kwa hivyo inamaanisha macho mawili ndio yatafanya nini? Yatakuwa yameangalia. Na mama bila shaka binadamu atakuwa amemwangalia kwa macho mawili. Sasa tukichanganya pale ndio tunapata kwamba macho yatakuwa ni mangapi? Ni manne. Lakini sasa kwa yule ambaye atajibu haraka haraka atasema ndege ni wawili, atachukua mbili. Unaona? Ataweza kufanya nini? Kujumlisha tena na mbili, kwa sababu ndege ni wawili, atapata nne hapa na ile ya mama mbili, jibu lake litakuwa ni macho sita. Kwa hivyo hiyo ni sehemu nyingine. Alafu mwisho ni chura alitumbukia katika shimo la futi 30 na anaruka futi 10. Aruke mara ngapi ili atoke? Aruke mara ngapi? Wale wanaopenda hisabati sana, yeye atafanya hesabu zake. Kumbe haihitaji hesabu, inahitaji tu akili. Shimo ndilo hilo ambalo ni futi 30, lakini huyu chura ambaye yuko hapa ndani mwisho wake ni futi 10. Je, ataruka mara ngapi? Bila shaka mwenye kufanya hesabu atajumlisha na tatu, atajumlisha mara tatu, 10 10 10 ndio apate futi 30. Lakini hapa huyu chura akiruka hiyo futi, akiruka anarudi, hawezi kufanya nini? Hawezi kutoka katika shimo hili. Hilo ndilo jibu, wala hatuwezi kusema ataruka mara tatu. Kwa hivyo jibu ni kwamba hawezi kufanya nini? Kuruka. Naam, tukiangalia sifa kwa jumla za chemsha bongo ni kwamba ni kauli fupi au ndefu, kutumia lugha ya kimafumbo, pia kutumia ufananisho wa kijazanda. Kutumia ufananisho wa kijazanda, yani kitu kinaweza kikasimamia kitu kingine. Mafumbo, jazanda ni wakati tunaposema labda nyumbani nina kuku namtafutia jogoo. Nimezungumza kitu kingine lakini maana yake ni nyingine. Nyumbani nina mtoto wa kike ambaye namtafutia mume. Ndio jazanda, ni mazungumzo ya kimafumbo. Kwa hivyo chemsha bongo pia nayo ndani yake ina hiyo. Kwa sababu gani iwe na hiyo? Ili kumfanya yule anayejibu atumie ujuzi wake, awe na akili, afikirie kidogo. Ndio maana ni kuchemsha bongo. Kuchemsha haimaanishi kulichukua na kulifanya nini, kuevaporate kwa sufuria. Inamaanisha kufikiria sana, kufanya ile akili yako ifanye kazi, kuisumbua ile akili. Alafu huhitaji mtu kuwaza ili kupata jibu. Ndio haya tunazungumzia kwa sababu ni chemsha bongo. Chemsha bongo pia hujengwa na vitu vinavyotokana na mazingira. Ni vile vile vitu ambavyo tunaviona wakati tunazungumzia zile chemsha bongo. Tumemtaja chura, tunamjua chura bila shaka. Tumetaja ng'ombe, majibu yanakuwa ng'ombe. Je, hawa wanamjua ng'ombe na kadhalika. Alafu hazina muundo maalum kama methali, nahau na vitendawili. Methali ina muundo maalum, ina vipande viwili, kipande cha kwanza wazo, kipande cha pili jibu. Asiyefunzwa na umaye hufunzwa na ulimwengu. Ukiangalia nahau pia ina miundo fulani, pigwa kalamu, kula yamini, vitu kama hivyo. Kwa hivyo utapata kwamba inachukua muundo wa aidha kitenzi nomino, nomino kivumishi, kitenzi kitenzi na kadhalika. Lakini katika chemsha bongo ni kusimulia tu, bora tu yale masimulizi yako ama yale mazungumzo yako yawe na hila fulani. Hila fulani. Kupima uwezo wa msikilizaji wa kutambua jambo lililofichwa. Kuangalia, je, kulingana na the audience that I can see here, who is very intelligent? Who is much intelligent than the other? Wanaangalia sasa.
Ndio pale ukijibu haraka na ukilipata lile jibu, yani umefikiria haraka sana na ukatoa lile jibu, unaweza kujua katika hawa huyu anafanya nini, ana uwezo wa kufikiria kwa haraka na kutoa lile jibu yake. Mpaka hapo natamatisha kikao cha leo. Tukutane wakati mwingine, Mungu akipenda. Makala haya tutayapata kwa Google Classroom ili tuweze kuandika, tuendelee kumaliza mwaka huu. Asanteni.